Niseme asante sana. Mwalimu mkuu wa shule hii na walimu wote wa shule hii yetu, chairman wa board na wazazi na wanafunzi. Unajua nilikuwa hapa last time na nikawaomba mfumulie, na nyinyi watu ni wafumulivu sana, na unajua mfumulivu hula mbivu, si ni kweli? Na mimi nataka niwaambie, sijekuja hapa kwa sababu sikuwa nimepanga. Mwaka jana tuliweka shilingi milioni 10. Unajua nilikuwa naona kwa mtandao wengine wanauliza, kwani hii Kapseret inajengwa na 70 million, pesa inatoka wapi? Hawajui sisi tumejipanga na tunafumulia, si ndio? Ndio nataka niwaambie wazazi na walimu wa shule hii, pongezi sana. Last year tuliweka 10 million, this year tumeweka 10 million na tunaweka 10 million tena. Hii by the end of this year lazima wanafunzi wetu wakuwa wameingia kwa hiyo madarasa mpya. Si ni kweli? Ya pili, mnajua wakati mlinichagua 2013 nilianza na kule mashambani, town, kila mahali Langas tumejenga ghorofa. Shule yetu ya upili Wareng tunaendelea kujenga na tumejenga. Sasa tukasema tutajenga hapa na tutajenga hizi mashule zetu zote za hapa town mpaka watoto wetu wote wakuwe na starehe kwa shule, si ndio jameni? Kwa sababu najua town hii watu wengi ni hustlers. Mzazi ana hustle na mtoto pia ana hustle shuleni. Hiyo inawezekana kweli? Si afadhali mzazi hustle na mtoto asome upande mwingine. Habari njema. Mtaka kusikia habari njema? Mwaka ujao, si hii shamba ule wakora walikuwa wamechukua? Si mlisikia tukitangaza pale tukifungua zile manyumba zetu za housing hapa ya kwamba tunafukuza hawa watu. Mimi nataka nishukuru MCA na mwalimu mkuu na timu yenu kwa sababu Mungu ni ngoja. Sasa wale wakora tuliwafukuza, tunajenga secondary school kwa hii shamba hapa. Ama ni aje? Si mnajua Wareng tuko na 1800. So tunataka tupunguze wanafunzi wa Wareng na tupunguze wanafunzi wa Kipkaren wakuje hapa. Sasa namna hiyo. Na hiyo shule nitajenga na nitafanya ile ukarabati nilifanya Kipkaren. Nyinyi wazazi kazi yenu ni kununua uniform na viatu na kitabu. Na wanafunzi wanasoma free. Si ndio? Ama ni aje? Sasa niwaulize nyinyi wazazi wa hapa na wanafunzi. Zawadi gani mimi naweza wapatia? Si niwajengee, niwafanyie kazi. Ama ni aje? Mlinichagua 2013, mkanichagua 2017, mkanichagua 2022. Si mimi niwafanyie tu kazi. Kwa sababu siwezi kuja kwa kila nyumba na kusema nafanya hii, nafanya ile. Lakini nataka niwahakikishie ile matatizo tulikuwa naye kule mashambani na ile matatizo tulikuwa naye kwa mashule zetu kwa maneno ya mashamba na maneno mingi tumepunguza. Kwa hii miaka 3 imebaki, mimi nitahakikisha ya kwamba hii shule zetu za hapa town zimeng'ara. Sawa sawa. Ile program ya chakula inaendelea. Inaendelea vizuri. Na kuna maneno mengine nitafanya bado mkaekae namna hii. Alafu tufanye tena maneno ili hao wanafunzi wapate kukula na wasome kwa bidii. Tukimaliza hii gorofa hii ya primary school hii, najua nimeulizwa hapa, imesemekana Kenya mzima shule zote za zamani mabati ya zamani itolewe, lakini serikali imeweka pesa. Mimi najua mwaka huu tutakuwa tumetoa hizo mabati zote tuweke zingine. Mnajua nilikuja nikafanya renovation darasa 9, nikawaambia mngoje ngoje kidogo, tutakuja tufanye renovation nyingine. So nikafikiria nikaona hakuna haja ya kufanya renovation madarasa mzee, wacha tujenge hii ghorofa kwanza, si ndio? Na tukimaliza hii ghorofa kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, before hii term iishe, tutajenga tena ghorofa nyingine, kwa sababu shamba mko naye, si ndio? Ndio hawa hasa wakae vizuri. Nani ambaye kwenda Langas Primary? Wanafunzi, umeenda Langas Primary? Na wazazi nani wameenda Langas Primary? Mnakumbuka vile Langas ilikuweko? Si ilikuwa mpaka na ile madudu inaitwa nini? Shika. Lakini saa hii si unaweza kula ugali hapo kwa hiyo area. So kwa sababu hii ilikuwa mzuri kidogo, that's why nilianza na Langas. Lakini nitakuja nikimaliza hii tunajenga ingine.
Namna hiyo.